Kama uwanja wao wa nyumbani wanawaalika na kuwakaribisha wakatamiwa wa Kagera Sugar kutoka kule Misenyi. Raundi ya 4 ligi ikiwa inaendelea kushika hatamu, na mambo haya yote ni moja kwa moja katika luninga yako kupitia Azam TV. Hivi sasa ndani ya Azam Sports 2 unashuhudia matangazo haya sawa bin sawia kabisa. Timu zote mbili tayari zimekwisha ingia uwanjani zikijiandaa kukabili dakika zote 90 za mchezo, 45 katika kipindi hiki cha kwanza, 45 kipindi cha pili, ili kuamua basi nani anaondoka na alama zote katika alama zile moja moja, lakini ni nani anaondoka na maumivu zaidi. Nikumbushe tu katika mchezo uliopita Singida United wao walikuwa wakikabiliana na Stand United ugenini, wakifanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, bao likifungwa na Michel Katsavairo. Lakini hali kadhalika pia Kagera Sugar wao walikuwa kule Azam Complex Chamazi wakiminyana na wana lambalamba Azam FC wakipoteza mchezo huo. Hivyo timu moja leo inaingia uwanjani ikiwa na morali ya kushinda, timu moja inaingia hapa ikiwa ilipoteza mchezo wake. Kwa hivyo morali ya kufungwa na morali ya kushinda, tutegemee kuona mchezo wa aina yake. Manahodha timu zote mbili wakiwa pale akibadilishana mawili matatu, na waamuzi wa mchezo huu leo wakiongozwa na Eric Onuka kutoka Arusha, atakayekuwa ni center referee ama mwamuzi wa katikati line 1 akiwa ni John Kanyenye kutoka kule mkoani Mbeya. Sud Lila kutoka Dar es Salaam atakuwepo katika line namba 2, wakati mwamuzi wa 4 ni Charles Simon ambaye anatokea hapa hapa Dodoma. Match commissioner ni Halid Bitebo Mwanza. Wahenga kama kina Uncle Charles, nikilitaja jina hilo watakuwa wanakumbuka moja kati ya viungo hatari kabisa wa timu ya Pamba FC ya kule Mwanza, wakiburuza mpira ule, na alikuwa akifahamika zaidi kwa jina la Zembwela. Ukimwona pale na shati yake hivi ya kama grey grey hivi, blue bahari hivi, haijaeleweka, na jinsi yake sambamba na waamuzi, picha ya kuweka kumbukumbu kwamba mchezo huu ulipigwa tarehe fulani, siku fulani, na mambo yamekwenda hivi. Mudathir Yahya ndiye nahodha kwa upande wa Singida United hii leo, na umeona kwamba tayari mambo yanaonekana kwenda sawa kabisa kwa timu zote mbili kuanza shughuli.
Ni mchezo ambao natumai kwamba mashabiki wanatambua ni mchezo ambao ni mgumu kama ulivyosema. Matokeo ya awali Kagera wao wamepoteza katika mchezo uliopita wakifungwa na Azam, lakini Singida United wameweza kupata ushindi kule Shinyanga dhidi ya Stand United. Kwa hiyo wanakuja hapa wakitaka kuendeleza ushindi wao na wako nyumbani.
Na kipenga hicho cha Eric Onoka kinaashiria kwanza kwa ngwe ya kwanza hii. Singida United wakiwa nyumbani hii leo wanawakaribisha Kagera Sugar, na hiki ni kibarua kingine kwa Mecky Maxime kuhakikisha anapata alama tatu zile. Makalai haraka, nafasi nyingine, Juma Kaseja anaonyesha kwa nini amekabidhiwa kitambaa hii leo.
Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa mshambuliaji Dan Usengimana, moja kati ya wachezaji hatari, mshambuliaji ambaye amefanya vizuri kule kwao Rwanda na ameweza kusajiliwa na timu ya Singida United. Alikuwa amepata nafasi lakini ameshindwa kuitumia kwa namna alivyopiga ule mpira ukuwa na nguvu na umempa nafasi zaidi Juma Kaseja kuweza kuudaka
Kagera anajaribu kutafuta nafasi katikati kule, penyeza vizuri Uzoka Godspower, lakini Peter Manyika Junior yuko kwenye nafasi sahihi kwa wakati.
kuliko hivi wanavyofanya kwa sasa kutumia mipira mirefu ambayo wanapata upinzani mkubwa kutoka mabeki wakati wa Kagera Sukari.
Shafik Batambuze haraka haraka anaanzisha shambulizi, nyanyuliwa juu kule tena, Shafik cheza vizuri, Juma K Juma anaonyesha uhenga wake katika ligi. Kona hiyo nachonga moja kwa moja kati kule, ni yule yule Michel Katsavairo anaandika bao lake la tatu. Mpira kona ulochongwa na Kigi Makasi unakutana na kichwa cha Michel Katsavairo.
Mwamuzi amekataa, amesema sio goli.
Mwamuzi anasema
Mwamuzi amekataa, amesema sio goli, lakini alishaonyesha kati.
Daniel Sengimana Mina Majaro safi katikati, Dani kwenda nje ule mpira.
Yeye kwake inawezekana yuko sahihi.
Kigi Makasi tengeneza nafasi nyingine katikati, nje kidogo.
Ndio kile kile ambacho nimetoka kusema Hashim, kwa sababu mabeki wa Kagera mipira inayopigwa kutoka pembeni ya cross hawawezi kabisa kukaba, wanawapa nafasi Singida United. Umeona Juma Kaseja analalamika kweli kweli, mbona mnafanya makosa ya namna hiyo, kona hiyo.
Mimi na tena kona nyingine katikati, Singida United bado anaendelea kutafuta bao. Mmoja anasema uliushika kabla ya kuupiga. Jaribu kumtafuta, nafasi nyingine, nafasi Idi Ali. Salum Kimpaga katikati, Kigima kasi, penyeza vizuri kumtafuta Deus Kaseke. Kaseke kwenda nje mpira.
Nafasi nyingine ambayo wanaipoteza Singida United ya wazi.
Adeyum 1 2 3, Adeyum sentimita chache, hesabu tu hazikukaa sawa, lakini nafasi Deus Kaseke weka pembeni kumtafuta Dani, nafasi kula nguzo, mpira unakwenda nje. Da, tandika bakora sawa sawa. Haya, Mimi Majaro katikati kule, nafasi bado, gongeana tena, Kenneth anaondosha Salum Mangoma na ucheza vizuri Mudathir,
Sasa unaona kabisa kwamba wanawapa nafasi zaidi Singida United kucheza.
nafasi ile, penalty, ni penalty. Uswahili tunasema tuta, nafasi ya dhahabu. Coutinho, Coutinho, Singida United 1, Kagera Sugar nyuma, bado hawajapata kitu, wakisherehesha kwa aina yake.
Adeyum ana nguvu kurusha mpira kama kona, na ndio hicho ambacho anakwenda kufanya Adeyum.
Haya, Adeyum narusha kona, bado nafasi kule katikati, Selemani Mangoma, nafasi, cheza vizuri Majika Peter Junior anaondosha. We haya, Safari Atupele Green nyanyua juu kule, nafasi nyingine kwa Singida United bado na nam dakika 90 za mchezo wa raundi ya 4 ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2017 2018 kati ya Singida United ambao walikuwa ni wenyeji katika mchezo huu kwa siku ya leo umemalizika hapa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, alama zote tatu akiondoka nazo Hans van der Pluijm na jeshi lake la vijana 11 uwanjani hapa. Moja kwa moja sasa wanafikisha alama 9 baada ya kushinda michezo mitatu akipoteza mchezo mmoja.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.